Chapa makofi ya washindi. Chapa makofi ya wana wa Mungu. Makofi ya washindi ya wana wa Mungu. Waliokombolewa wanaimba haleluya. Maana Bwana amewaangazia, amewapa nguvu, amewapa ushindi. Maana kwenye kambi ya shetani ni kilio. Kwenye kambi ya shetani ni kilio. Kwenye kambi ya walozi na wachawi ni kilio. Piga makofi ya ushindi. Maana kwenye kambi ya shetani ni kilio. Kwenye kambi ya walozi ni kilio. Kwenye kambi ya Farao ni kilio. Katika nyumba ya Farao ni kilio. Lakini katika kambi ya wana wa Mungu ni shangwe. Pigia Yesu vigelegele. Pigia Yesu shangwe. Kwenye kambi ya wana wa Mungu kuna furaha na furaha. Amen, amen, amen. Haleluya. Tuko tumesimama, tuna wakati mchache wa kulisoma neno la Mungu na baadaye tuweze kuibariki nchi yetu ya Kongo katika maombi yetu. Leo ni siku ya furaha. Leo ni siku ya kumwabudu Mungu, kumtolea dhabihu za shukurani, kumtolea dhabihu za shangwe, dhabihu za kumwabudu, sadaka za sifa na maabudu, kwa sababu ametulinda mpaka hapa tuliko. Tumekuwa na miezi 6 ambao Bwana ametulinda, na kesho tunaenda kuanza miezi mingine 6. Bwana atakuwa pamoja nasi. Kwa hiyo tuko katikati ya mwaka. Bwana asifiwe. Tuko katikati ya mwaka. Huwezi kosa jambo la kumuinulia Bwana, sadaka ya kumtolea Bwana, maana uko katikati ya mwaka na tena unaingia katika sehemu ya pili ya mwaka. Ni furaha na ni heshima kwa Mungu aliyetulinda katika jina la Yesu. Nataka tusome neno la Mungu hapa kwenye Timotheo ya kwanza mlango wa 2 mstari wa kwanza, katika Yeremia mlango wake ule wa 29 na mstari ule wa 7. Ni hapa tunasoma neno la Mungu. Katika maombi yetu haya na katika madhabahu hii leo na katika nchi ya Kongo tunayoishi ndani yake leo, leo tutakuwa na wakati wa kulibariki taifa, kuliombea taifa. Ndio maana neno nataka kuzungumza ni maombi ya kuombea taifa. Ambia jirani yako, maombi ya kuombea taifa. Soma nami Timotheo wa kwanza mlango wake ule wa 2 mstari wa kwanza. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utawa wote na ustahivu. Hili ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu na Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Katika Yeremia mlango wa 29, angalia neno la Mungu hapa na mstari wa 7. Katika Yeremia 29 mstari wa 7, neno la Mungu linasema hivi: kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtakaa, au ninyi mtapata amani. Rudia mstari ule wa 7, Yeremia mlango wa 29 mstari ule ni wa 7. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, Kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Kaa. Maombi ya kuliombea taifa. Ndio nataka nizungumze kwa dakika chache jinsi ya kuliombea taifa na sababu zinaweza kupelekea tuliombee taifa. Maombi ya kuombea taifa ni ya muhimu, na sababu zinazopelekea mimi na wewe tulibebe taifa na kuliombea taifa. Na watu wengine huwa wanaongea hayombe kuombea taifa, taifa ni wapagano, ni watu ambao hatupashi kuwaombea. Nataka nikuambie umekosea. Umekosea. Hata wana wa Mungu waliokwenda Babeli, Mungu akaongea kwa kinywa cha Yeremia, anawaambia kule mnapo ambako mmechukuliwa, hata Babeli sio nchi yenu, hata Babeli sio mji wenu, mkautakie amani. Msijiambie kwa sababu Babeli sio mji wetu hatutauombea amani. Msijiambie kwamba Babeli kwa sababu sio mji wetu, sio nchi yetu ya kuzaliwa, hatutaiombea amani. Anawaambia mtakuwa mmekosea, maana kule mtaishi miaka 70, na katika hii miaka 70 mchukue maombi, mchukue muda pamoja na Mungu katika kuliombea lile taifa amani, yaani salama au peace. Mliombee amani, kwa sababu lile taifa likiwa na amani, na ninyi mtakaa na amani na watoto wenu. Lakini lile taifa likiwa halina amani, vile vile hamtakuwa na amani ninyi na watoto wenu. Kwa sababu pale kwenye mstari wa 5 na ule wa 6, Mungu alikuwa amemwambia Yeremia, waambie waoe kule, waoe wake na waoeshe watoto wao, kwa sababu wakisubiri wataoa wakirudi hapa, sio muda sasa. Kwa hiyo oeni wake huko, mkazae nao na mkaozeshe pia watoto wenu, kwa maana mtakaa kule miaka 70. Pia mchukue kipindi cha kuliombea taifa ambalo mko ndani yake. Likipata amani, mtapata amani. Likipata usumbufu, nanyi mtapata masumbuko. Kwa hiyo ombeni amani katika mji ule, katika nchi ile, katika kijiji kile ambacho nimewafanya mchukuliwe. Kwa nini tunatakiwa tuliombea taifa? Tumemaliza siku hizi tukiomba, tukiombea miradi, tukiombea milango kufunguka. Hii milango kufunguka, biashara zetu zinakuwa katika nchi ya Kongo. Hautazifanyia kwenye anga, hautazifanyia nyumbani kwako, utazifanyia katika nchi. Na kukiweko vita, kukiweko matata, kukiweko vita na ukosefu wa amani, utashindwa kufanya biashara. Hata kama umeipanga biashara, kama hakuna amani hutafanya chochote. Angalia jana kilichotokea. Angalia jana kilichotokea. Watu walikuwa na shauku ya kufungua duka zao ili wazifungue wapate fedha, lakini angalia wateja wakawa wamezuiliwa, vitu vikawa vimezuiliwa, watu wakawa kwenye hali ya kufa, watu wakawa kwenye vurugu ambazo zikapelekea hata wengine kupoteza maisha. Hata kama walikuwa wajipange kufa, lakini angalia vurugu zikapelekea mauti yao. Sasa kuna kijana mmoja nilimpa neno la Mungu, nikamwona kwenye picha ameuliwa jana. Ameuliwa jana, hata alikuwa amewahi kufika hapa. Nikamwambia lazima arudi kwa Mungu. Lakini angalia jinsi alivyokufa jana, kwa sababu amani haikukua. Ndio naona kwamba vijana, ili maisha marefu yawe juu ya vijana, juu ya watu, lazima kuweko amani. Amani pia inapelekea watu waishi muda mrefu. Amani. Nchi ikiwa haina amani, watu wanakuwa na msongo wa mawazo, Watu wanakuwa na fujo, watu wanakuwa na presha, watu hawana tumaini, watu hawana furaha kwenye nyuso zao kwa sababu ya ukosefu wa amani. Kwa hiyo amani pia inachangia ili watu wawe na maisha marefu. Kwa hiyo taifa tunapaswa kulibeba katika mbele za Mungu na kumwambia Mungu, ukalibariki taifa hili, ukalilinde taifa hili, ukaliokoe taifa hili, ukalibariki taifa hili na viongozi wake na watu wake. Anasema maombi yafanyike kwa ajili ya watu wote, kwa sababu watu wote ndio wanaamsha vurugu. Amen. Vurugu zinatokea ndani ya watu, lakini tunapoweka maombi kwa watu wote, basi adui anayetaka kuwatumia atashindwa kuwatumia, basi taifa linakuwa na amani. Anasema muanze kwa watu wote. Mnaombea raia, mnaombea watu wote, watu wote wakiwemo wanawake, wakiwemo vijana, wakiwemo wazee, wakiwemo wanaume, wakiwemo watu wa kila aina, waombeeni. Baada ya kuombea watu wote, panda ngazi, ombeeni wafalme na watawala na wenye mamlaka, ili muishi maisha ya kimya. Paulo mtume alifunuliwa mambo haya kwamba ili tuishi na amani katika nchi tuliyo ndani yake, tuombee watu wote, vile vile tuombee wafalme wetu, wakubwa wetu, watawala wetu na wenye mamlaka. Kwa sababu wenye mamlaka huwa ndio wanaamua, huwa ndio wanaamua, huwa ndio wanaamua juu ya maisha ya watu. Wakati wote unapokuwa na mamlaka, kuna yule aliye na mamlaka juu ya mji, ule anaamua juu ya mji. Kuna mwingine anakuwa na mamlaka juu ya manispa, huyo anaamua juu ya ile manispa. Kuna mwingine anaamua juu ya mtaa au juu ya kata, huyo anakuwa ni mwenye mamlaka juu ya ile kata. Kuna wengine kwenye ngazi ya biashara ndio wana mamlaka ya kuamua juu ya biashara. Wengine wenye mamlaka wanaamua mamlaka juu ya wakulima. Wengine ni wakulima, lakini kuna wakulima walio na mamlaka kwa sababu wao ndio wana mavuno ya hali ya juu. Haya nayo ni mamlaka ambayo wamepewa katika ulimwengu ya mavuno, katika ulimwengu wa biashara. Kwa hiyo mamlaka iko katika nyanja zote au katika ngazi zote, na hawa wote wanahitajika waombewe ili tuishi maisha ya utulivu na ya amani. Amen. Usifanye makosa kwa kutokuliombea taifa lako, maana hapana mwingine ataliombea kama sio wewe. Haleluya. Hakuna mwingine ataiombea Kongo kama sio wewe, maana wewe na watoto wako mnakaa katika nchi ya Kongo. Hatuna nchi nyingine ambayo ni yetu, ni Kongo ndio nchi yetu. Kwa hiyo tunapaswa kuipenda na kuiombea, maana tukitoka tutaitwa wakimbizi, lakini kwenye Kongo hatuitwi wakimbizi kwa sababu ni nchi yetu. Unajisikia huru kukaa, unajisikia huru kukaa kwa sababu wewe sio muhami. Lakini ukienda Uganda utaitwa mkimbizi, utaitwa muhami, utaitwa mtu ambaye yaani amekimbia vita. Ukienda hata Marekani hawata utaitwa mkimbizi. Ukienda katika mataifa mengine, lakini ukiwa kwenye Kongo unaitwa mwenye nchi wa nchi. Alafu nchi inalindwa kwa ngazi ya serikali. Pia nchi inalindwa kwa ngazi ya kiroho, serikali ya mbingu. Na serikali ya mbingu wanaoiwakilisha ni wana wa Mungu, ni mimi na wewe. Kwa hiyo serikali ya mwili ina majeshi, ina aina mbalimbali za wana wa usalama au za walinda usalama. Rais kama kamanda mkubwa au kama amri mkubwa wa jeshi au wa nchi, rais wa nchi. Chini yake kuna mawaziri, Chini yake kuna wabunge, chini yake kuna senate, baraza la wazee, chini yake kuna maliwali, chini yake kuna ngazi mbalimbali, chini yake kuna watosha ushuru, chini yake kuna polisi, kuna vyama mbalimbali. Hawa wote kwa pamoja na walinda hazina, hawa wote wanahitaji kuombewa ili amani iwe katika nchi, ili usalama uwe katika nchi, ili nchi iweze kwenda mbele. Unapoona vita, unapoona mauaji, kwa mfano katika mashariki ya Kongo, tumeishi miaka zaidi ya 25 katika vita, watu wanakufa, na ukihesabu mamilioni ya watu ambao wanakufa leo, ambao wamekufa katika nchi hii, ni mamilioni za watu, wamezidi idadi yao kuliko wale waliokufa kwenye genocide ambayo ilikuwa katika nchi ya Rwanda. Watu ambao wamekufa katika Kongo, sio tu Kongo nzima, lakini katika jimbo la Nord Kivu na Ituri na Sud Kivu. Alafu sisi hatuwezi kunyamaza na kusema tumezoea na kusema tumeshazoea. Hapana, lazima tuite mbingu, lazima tusii rehema za Mungu, lazima tusikate tamaa na kusema tunapoomba baadaye tunaona vinabadilika, tunapoomba tunaomba vinabadilika. Mwisho ukombozi utaonekana katika jina la Yesu. Usikate tamaa, mwisho tutaiona salama. Kama vile ukosefu wa amani uliwezekana, hivyo hivyo salama pia inawezekana. Ambia jirani yako, kama vile ukosefu wa amani unawezekana, manake pia amani inawezekana. Msalimu, inawezekana tukiomba. Kama vile ukosefu wa amani uliwezekana, hivyo hivyo na amani inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana Wakongomani. Ndio nasimama siku ya leo nikisema popote Wakongomani walipo, hata wengine walio Afrika, hata mataifa mengine, tuombeeni na sisi. Tunahitaji maombi yenu, tunahitaji Afrika mkatuombee pia kwa ajili ya vita vilivyoko katika nchi yetu ya Kongo, maana vimebeba maelfu na mamilioni za watu, na watu wasio na hatia, wengine hawana wa kuwazika, maana mashamba yamejaa misoga yao au maiti zao hazina maziko. Watu wamekuwa, ni kweli dunia imenyamaza. Ukiangalia Umoja wa Mataifa umetulia kabisa, sawa na maji iliyo kwenye mtungi. Hawataki kuongea, ijapokuwa katika dunia hii kuna vyama ambavyo vimejipanga, nchi ikishambuliwa vinaongea. Ni sehemu ya Umoja wa Mataifa, imetunyamaza. Ukiangalia Umoja wa Europe nao umejipanga, watu wakishambuliwa, Umoja wa Europe una uwezo wa kuongea, umenyamaza. Ukiangalia Amerika ndiyo ina uwezo wa kuongea juu ya kila nchi, lakini pia inanyamaza. Hata vifo vya Wakongomani vimefika mahali havitangazwe, yani havitangazwe hata kwa runinga ya kitaifa havitangazwe, kwa sababu vinazidi. Kwa nani atavitangaza? Nani ataviorodhesha? Nani ataviandika? Umoja wa Mataifa umenyamaza. Kuna Umoja wa Afrika ambao moja ya Afrika kishambuliwa, Afrika inaweka mchango pamoja, inasaidia yule mfalme, nao wamenyamaza. Umoja wa Afrika. Unajua pengine hujui, kuna Umoja wa Afrika unaitwa SADC. Kuna Umoja wa Afrika, kuna Umoja wa Afrika za Mashariki. Nchi kidogo tu za Umoja wa Mashariki za maziwa makuu hapa. Hizi nazo zina umoja wao ambayo inaitwa EAC. Hii ni nchi kidogo ambazo nazo zikiona ndugu yao anashambuliwa zinapigana, lakini angalia hizi zote zimeshindwa. Sasa hapa nataka nikubebe kuliita jina la Bwana. Wakati huna mtetezi, Wakati huna yule wa kunena kwa niaba yako, unahitaji kujua Kongo imeachwa, imeachwa peke yake. Ndio hapa tunatakiwa tutegemee Mungu hapa, ili tumuite. Watu wameongea kwamba mizimu inaweza kutusaidia, mizimu ndio tutapigwa. Hakuna siku moja shetani amewahi kuokoa watu, kwa sababu shetani anafurahi damu zinapomwangika. Hatawezaje kutuokoa? Mizimu, wazee waliokufa zamani kabla hawajakufa hawakuwa na uwezo wa kuokoa wajukuu na watoto wao, watawezaje kutuokoa katika vita? Tunahitaji kuenda mbele za Mungu aliye juu ya miungu yote, aliye juu ya falme zote, aliye juu ya mamlaka zote, aliye na neno la mwisho, aliye na uzima wetu, ili tusirehema hata kama vimekawia, lakini tuamini kwamba kina mwanzo kina mwisho. Hakuna marefu yasiyo na mwisho. Nguruma za mvua hazimaanishi itanyesha. Usiogope. Unajua taarifa zinazopita kwenye mitandao huwa zinavunja moyo, huwa zinaleta pressure. Redio zinaongea. Unapoona hivi vyama vyote vyote vimenyamaza, inatia wasiwasi na inaogopesha. Unajiuliza Kongo ilifanya nini? Kwa maana Israeli wanashambuliwa, wamepata msaada mkubwa kutoka Marekani. Ukraine inashambuliwa, inapata msaada kutoka zile mataifa. Umoja wa Mataifa umesaidia Ukraine. Amerika imepeleka vifaru, imepeleka silaha isaidie wenzao wa Ukraine. Lakini angalia Kongo imepigwa zaidi ya miaka 25. Hakuna hata kifaru moja wanaongea, hata neno bulebule hawaongei, wakati wao ndio wamesema watakuwa wanaongea juu ya kila taifa. Tumeachwa peke yetu. Tunahitaji kufahamu, na tunapofikia sehemu ya kufahamu ndipo tutaweza kuinua maombi. Vita vinalindima, yani uovu. Adui amesimama kabisa, ameapa, ameongea kwa kiburi, ameongea kwa kiburi, ameongea kwa kiburi. Maana nyuma yake wazungu wako, maana nyuma yake wanadamu wako, maana nyuma yake wafalme wako. Majirani zetu wamenyamaza. Ingalau jirani akiona adui anafika kwenye mlango anaweza akapiga kengele, lakini angalia majirani zetu. Sisi ni nchi iliyo katikati ya nchi zingine, tunazungukwa na nchi mbalimbali, tuko moyo wa Afrika. Sisi ndio tunachangia kwa sehemu kubwa kuwapa dunia hewa kwa msitu wetu, lakini pamoja na hii yote hawataki kutupambania. Sisi ndio nchi ya kwanza barani Afrika ambayo inaongoza kwa msitu na kwa maji makubwa. Hata kuna wengine ambao wanaishi Afrika Kusini ndio imeendelea barani Afrika, lakini hawa tunawapa umeme. Kongo Brazzaville kuna vitu tunawapa, lakini hawa wote wameshindwa kututetea, kutusaidia. Watu wanakula, watu wanaishi kupitia sisi. Nchi za Afrika, nchi nyingi tunapakana na Sudan, tunapakana na Uganda, tunapakana na Burundi, tunapakana na Tanzania, tunapakana na Rwanda, tunapakana na ile Eritrea ya kule kule chini, tunapakana na Angola, tunapakana na Kamerun, tunapakana na Congo Brazzaville. Lakini hawa wote RCA kule kote wamenyamaza, hata kule Chad. Hizi nchi hizi zote ziliamua kwamba zitakuwa zinachanga nguvu pamoja, zinasaidia jirani. Kwa nini zinanyamaza? Nimetaka niamshe moyo wako kwamba ujue ya kwamba Mungu asipotuokoa hatuna mwingine msaada. Haleluya. Lakini leo nataka nishuhudie ya kwamba Kongo haiko peke yake. Yuko Mungu aliyefanya mbingu na nchi, atakayeitetea nchi ya Kongo. Yuko Mungu aliye na uwezo wa kuvunja maneno au mashauri ya wazungu au mashauri ya wazungu au chochote kilichoinuka. Mingurumo ya mvua haimaanishi mvua utanyesha. Haimaanishi. Usisede kwa woga. Usiachie roho yako woga na unashindwa kuomba. Maombi na uwezo kuliko unavyofikiria. Maombi na uwezo kuliko unavyowazia. Angalia katika Kutoka mlango wake ule wa 14 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema Farao akaambiwa kwamba hawa watu wamekimbia, kwamba hawa watu wamekuwa huru, kwamba hawa watu wamekimbia. Akaliandaa gari la vita, akaandaa magari 600 za vita, magari 600 za vita, akaweka juu ya zile magari maakida, akaweka majenero ili waende wavipige lile taifa, wapige lile taifa. Lakini kilichofuata hapo, Farao ni kweli amepanga. Taifa lilipomuona nyuma, lilipomuona amekuja yeye mwenyewe live kwenye vita, yeye mwenyewe amekuja wazi wazi, analipanda gari lake, watu wakaogopa. Lakini angalia mtumishi wa Mungu akawaambia, Misri mliowaona leo hamtawaona milele. Bwana imetuachilia, yuko Bwana atakayetuokoa. Na hii ndio siku Bwana aliyoiweka ili atuokoe. Watafadhaika, Bwana atawafadhaisha. Magari 900 na Farao na maakida na farasi, Bwana akazichukua akazidumbuzia katika bahari ya Shamu. Magari yale yote Mungu akayafunika kwenye bahari, na Mungu akabaki kuwa Mungu. Na hii ilifanyika kimwili, sio kiroho, sio ndoto, ilikuwa kimwili. Na hii ndio sisi kama Wakongomani tunayoitaka kwa muda huu, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Hatuna msaada mwingine zaidi ya Mungu. Inuka kwa miguu yako pale uliko. Nimekufundisha ili usiwase msaada utatoka Kinshasa. Kule wanaongea, lakini yanayofanyika ni mengine. Kule wanaongea ongea, wanaongea ongea. Wanaongea nitawapigania, ninajiandaa. Utajiandaa wakati ambapo adui anakaribia kwenye milango. Kuna vita vingine vinakuwa vya bila mipangilio, ambavyo unaona huwezi kusema nyoke naingia, ngoja niende nijipange. Wakati nyoke naingia, shughulika na nyoka, haijalishi gharama. Piga nyoka, baadaye utajipanga. Wakati umewekwa kiongozi ya watu, unahitaji kuwa na msimamo. Hata wa jamaa, usingoje mchukue mamlaka wengi wakati wewe unayo mamlaka. Ile ni kujificha. Amen. Usingoje watu wote wachangie jibu wakati tayari unalo jibu pale. Ndio watu huwa wanafanya. Tunaposema tunajenga, tunanunulia Mungu uwanja, unaona na yule ambaye ana uwezo naye analeta $5. Huu sio moyo tu, moyo wa uchoyo. Unalo jibu linaweza likatunyanyua, lakini unangoja tu changizo, ndio watu wanakufa. Unapongoja michango ya watu wakati una mamlaka, una uwezo wa kuamua. Kwa sababu walikuweka mbele, sio kwamba niulize watu, sio kwamba kila mara utauliza watu. Kuna mambo ya dharura, mambo ya ghafla ambayo unahitaji kuchukua na kusema nimeinuka na simama. Hata Hata kuna wakati kuna rais wa nchi anaitwa Idriss Déby alienda kwenye vita hapa Chad. Alienda kwenye vita mwenyewe, anavaa silaha, anaingia kwenye liko maadui zake. Mwisho alifia kwenye vita, na ikawa ni kweli, kwa sababu alisema atalifia taifa. Alifia kwenye vita, mtoto wake akatawala. Leo anatawala. Miaka miwili iliyopita anaingia ili wasimdanganye kwamba tunapambana, kumbe hapana. Ndio maana lazima ndugu zangu tuweze kuomba. Weka mikono yako juu. Sijui kama una msaada mwingine. Umeiona kweli? Hakuna kaka. Hakuna kaka. Ukikimbia huna kwa kukimbia. Kwa taarifa yako. Waangalia una watoto ngapi? Huna pesa, unakula kwa shida. Kukimbia nchi nyingine inahitaji uwe na fedha, kwa sababu huna shamba huko, huna chochote huko, utakulaje ni kule? Utakulaje? Afadhali ufe kwenye nchi yako. Sema Jehova, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu, wewe ni baba ya wote wenye mwili. Hapana neno ngumu lisilowezekana kwako, lisilowezekana kwangu, na kwa wafalme wetu, na kwa viongozi wetu. Kwako Jehova linawezekana, katika jina la Yesu.
Inawezekana katika jina la Yesu.
Mchana wa leo tunasimama kama watumishi, kama manabii, kama makuhani waliopakwa mafuta kwa ajili ya hili taifa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo tunaliombea taifa letu uzima na ukombozi katika jina la Yesu.
Mchana wa leo tunasimama kama watumishi, kama manabii, kama makuhani waliopakwa kwa ajili ya jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pia taifa zima na katika jina
Ee Jehova, wewe ni Mungu uliyeumba vitu vyote, uliyeumba mbingu na nchi.
Jehova, wewe ni Mungu uliyeumba vitu, uliyeumba mbingu na nchi, hakuna neno gumu kushinda Jehova.
Hakuna neno ngumu la kukushinda Jehova. Katika jina la Yesu tunakuita kwa ajili ya taifa letu la Kongo, kwa jina la Yesu utuokoe na mkono wa vita, utuokoe na mkono wa vita, roho ya mauti iliyotufuatilia kwenye nchi, kwenye nyumba, kwenye mashamba, utuokoe Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu uliyemwokoa Musa pamoja na taifa lote, katika jina la Yesu utuokoe leo.
Katika jina la Yesu tunakuita kwa ajili ya taifa letu la Kongo, kwa jina la Yesu tuokoe na mkono wa vita, tuokoe na mkono wa roho ya mauti iliyotufuatilia kwenye nchi, kwenye nyumba, kwenye mashamba, utuokoe Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu uliyemwokoa Musa pamoja na taifa lote, katika jina la Yesu tuokoe leo.
Tunakuita, tunakuita.
Tunakuita, tunakuita.
Majirani wamenyamaza, marafiki wamenyamaza, utuokoe Bwana.
Majirani wamenyamaza, marafiki wamenyamaza, utuokoe Bwana.
Jinsi napiga mikono, ninaita mbingu, ninaomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Piga mikono, tunaita mbingu, tunaomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba Bwana kwa jina lako Yesu, okoa Baba nchi yetu. Tunakuita Bwana magharibi ya leo kwa ajili ya nchi yetu Kongo, kwa ajili ya taifa letu Bwana, ambaye imepitia vita, ambaye imepitia mateso. Tunaomba Bwana msaada wako juu ya Wakongomani. Tunaomba Baba msaada wako juu ya Kongo Bwana, utuokoe kwenye mkono wa adui yetu, kinyume ya amani yetu, kinyume ya amani yetu Bwana.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu uliye juu ya falme zote,
Tunaomba wokovu wa nchi, tunaomba wokovu, msaada wa nchi katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la
Baba Bwana Mungu, msaada mwingine Baba, utuokoe Bwana,
katika jina la Yesu,
katika nchi hii, naomba kwa ajili ya nchi hii, hii jioni,
utuokoe Bwana, achilia rehema zako juu ya nchi yetu, achilia rehema zako juu ya Wakongomani kwa jina la Yesu Bwana.
jioni ya leo, jioni,
Tunaomba mkono wako wa nguvu, tunaomba mkono wako wa nguvu, utuokoe Bwana toka kila
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu,
mitego ya adui, toka kila
utuokoe Jehova,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naomba kwa ajili ya nchi ya Kongo.
silaha zote, toka kila chochote ambacho adui amesimama kinyume yetu.
ukaliangalie hii taifa,
Nyosha nguvu zako juu ya adui ambaye anayetupigania, anayetupambania kwa jina la Yesu.
ukalirehemu na kulisamehe taifa. Vita vya mara kwa mara, Mungu
Kwa jina la Yesu, kwa jina la
Nyosha mkono wako,
tuokoe.
Yesu, kwa jina la Yesu,
nyosha uwezo wako juu ya adui zetu
Tumechoka na vita,
kwa jina la Yesu,
ambaye amesimama ili
tumechoka na kila moja
jina la Yesu,
atumeze, ili atutatize, ili atubomoe kwa
anayesema nitawakomboa,
jina la Yesu,
jina la Yesu Bwana.
mwingine anatokea.
Jehova Tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako kwa ajili ya Kongo, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya nchi yetu.
Anasema nitawakomboa. Bwana, tumechoka, utukomboe wewe mwenyewe. Tupe njema Bwana, tupe njema Bwana, katika jina la Yesu.
Okoa nchi yetu, fungua nchi yetu, tetea nchi yetu kwa ajili ya nchi.
Tumechoka na kila mmoja anasema nitawakomboa. Tutakombolewa mara ngapi? Mikono yako juu, sema Yesu Baba, tunasimama mbele zako kama Wakongomani, kama taifa, katika jina la Yesu utuokoe na mikono ya waasi waliosimama kinyume chetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo utuokoe siku ya leo.
Yesu Baba, tunasimama mbele zako kama Wakongomani, kama taifa, katika jina la Yesu utuokoe na mikono ya waasi waliosimama kinyume chetu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, okoe siku ya leo, fungue nchi yetu, fungue nchi yetu,
Ufungue nchi yetu, ufungue miji yetu, utupe ushindi Bwana, katika jina la Yesu.
ushindi Bwana, jina la Yesu, maajabu yako tuyashuhudie katika kambi ya adui, katika jina la Yesu.
Maajabu yako tuyashuhudie katika kambi ya adui, katika jina la Yesu. Uliyempiga Farao, uliyempiga Farao, ukawapiga maadui za nchi ya Kongo, walio mbali, walio karibu, walio nje ya nchi, walio ndani ya nchi.
Uliyepiga Farao, uliyepiga Farao, wapiga maadui za nchi ya Kongo, walio mbali, walio karibu, walio nje ya nchi,
La Yesu, jinsi napiga mikono, navunja, navunja mbinu zao, mipango yao, njia zao, mawazo yao, vifaa vyao, kwa jina la Yesu.
jina la Yesu,
Pa, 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 pa.
Kwa jina la Yesu Kristo,
Jehova, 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 taifa letu Bwana.
ya adui, vunjike leo, Bwana, silaha za mitego ya adui
Jehova, Jehova,
kwa jina la Yesu. Lazima tuone uhuru wa Kongo, lazima tuone amani ya Kongo, tuone salama ya Kongo.
Jehova, Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Adui angamie, adui angamie, vifaa vyake vyote, silaha zake zote, kila tegemeo lake, anayetegemea, lazima vilungule ndani ya siku ya leo katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Maadui wote ambao wamejifanya kuwa Wakongomani, wamejifanya kuwa Wakongomani, wamejitajirisha kwenye pesa za Kongo, vifaa vyao vyote
Huu sio wakati wa vita, huu ni wakati wa amani katika nchi yetu Bwana.
waanguke leo kwa jina la Yesu. Jehova Bwana, tunaomba adui yeyote, kila kokote amejificha, kokote amejiweka, kokote amejiweka ndani ya gouvernement ya Kongo, lazima
Kila imposition au nom de Jésus, inua mikono,
tunaivunja, tunaikata
tunaikata kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu.
Mikono ya wazungu, mikono ya weusi, jinsi napiga mikono, pama pama.
Kwa jina la Yesu, kila mkono wote Bwana, kila shukio yote ya adui juu ya Kongo yetu tunaikata kwa jina la Yesu. Mikono ya weusi, mikono ya wazungu ambao wameshikilia Bwana masakre ndani ya nchi, tunaikata, tunaikata, tunaivunjavunja katika jina la Yesu.
Jehova, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mikono ya wazungu iliyo kinyume chetu, iliyo kinyume chetu, mkono wa vita, mkono wa vita, mkono wa vita, mkono wa vita, tunauzima, tunauangusha, tunaubomoa, tunauvunja, tunauangusha, tunauvunja, tunaubomoa, tunauvunja, tunauharibu, tunaushinda.
Kila mkono wote ambao adui ameutumia, ambao ameutumia, ambao ameutumia kusaidiana na adui, tunaukata kwa jina la Yesu. Kata Bwana Yesu, tunavunja vunja kila mkono wa adui ambao umesaidiana na adui Bwana, mkono wa weusi, mkono wa wazungu ambao umempa nguvu adui, tunaukata leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Bwana, tunakata mikono yote, tunayavunja, tunakatakata, lazima yalungule, lazima yaangamie mikono yoyote ambayo adui ameitumia, ambao wazungu wamesaidiana kwa kumpa adui nguvu, tunaikata kwa jina la Yesu.
Mikono ya wazungu, mikono ya wazungu, mikono ya wazungu tunaibomoa, tunaiharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, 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 kwa jina la Yesu, kila mkono wote wa adui Bwana juu ya nchi yetu tunaukatakata, tunauvunjavunja kwa jina.
Weka mikono yako juu. Tunaenda kubomoa mikono yote ya weusi, mafalme, mafalme ambao wako nyuma, wanaowina, wanaocheka, wanaofurahi kwa ajili ya vita. Furaha yao wageukie kwa kilio.
Kule wanakojificha na kukaa kwenye makiti za kuzunguka, waanze kuanguka ndani ya zile makiti, waanze kuanguka ndani ya zile makiti. Nguvu ya Bwana ifuatilie kila mchawi na kila mlozi, kila yeyote anayechangia kwa mbali na karibu. Weka mikono juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, neno lako ni kweli, neno lako ni amina.
Baba, katika jina la Yesu, neno lako ni kweli, neno lako ni amina.
Katika jina la Yesu Kristo, umenipaka mafuta kukemea nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, roho ya vita, wanaokaa kwenye viti ya vita, wakipanga vita, wakipanga mauaji, wakipanga mauaji, kwa jina la Yesu Kristo tunawashambulia.
Katika jina la Yesu, umenipaka mafuta kukemea nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, roho ya vita, wanaokaa kwenye viti vya vita, wakipanga vita, wakipanga mauaji, wakipanga mauaji, kwa jina la Yesu Kristo tunawashambulia.
Pa, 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 pa.
Kila Baba Bwana, wanaopanga vita
Yes.
tunawapiga, tunawapiga wote, tunawapiga wote kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Waliokaa kwenye vita, waliokaa kwenye vitu, kupangilia vita juu ya Kongo, kupangilia masango juu ya Kongo.
Jehovah. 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 Ijulikane umetuita, umetuita kwa ajili ya wakati huu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yao tunaikata, tunakata mikono yao, tunakata mikono yao Yesu. Baba, tunakata mikono yao kwa jina la Yesu. Tunakata mikono yao, tunakata mikono yao, tunakata mikono yao, tunawaangusha Bwana kwenye vita.
Iponye nchi yetu, ibariki nchi yetu, iponye nchi yetu, leta amani.
Wanapangilia kuangusha Kongo, wanapangilia mauaji, wanapangilia kuleta vita ndani ya Kongo.
Yesu Kristo, mfalme wa amani, Mungu wa amani, Mungu wa uzima, mfalme wa amani, tupe amani katika nchi.
Waangushe Bwana, lazima Bwana wanaleta waanguke wote waliokaa kwenye vita, wanapangilia mauaji, kupangilia masango ndani ya nchi yetu kwa jina la Yesu.
Tumelia, imetosha, vilio vimetosha.
Lazima Baba ingie lazima mwisho yao ingie Bwana, walioikemea Bwana juu ya kuamua, juu ya kuamua, juu ya masango, juu ya
Hoe Bwana utuokoe, Bwana utuponye katika jina la Yesu. Au nom de Jésus. Kila siasa mbovu, wanasiasa usiwategemee, wanasiasa usiwategemee. Anaongeaka hiki, ndani ya moyo kuna kingine. Angalia yule aliyetuambia kwamba huyu ndiye rais wenu, yeye ndiye anaenda anatutabisha leo, ambaye alitangaza anasema huyu ndiye amechaguliwa. Unaona, hivi ndivyo siasa ilivyo. Usiwategemee wanapoongea, tegemea Mungu, tegemea Jehova, tegemea Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Huyu ndiye, ndani yake hamna uongo. Lakini leo ataongea hili, kesho anaongea lile, na siku zinaendelea kupita na mateso yanazidi kuongezeka. Tutapinga kila siasa mbovu kwenye ardhi ya Kongo. 1, 2, 3, katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Bwana, kila siasa mbovu, kila siasa mbovu
Vunja kila siasa mbovu
Katika jina la Yesu.
kwenye nchi yetu
katika jina la Yesu,
Popote walipo, popote walipo, nitaachilia moto juu yao, nawasha moto juu yao, nawasha moto juu yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kila siasa mbovu, kila siasa mbovu kwenye nchi yetu tunaiangusha, tunawaangusha wote kwa majina kwa jina la Yesu. Baba, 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 Baba Jehova, Baba Bwana, tunaenda Bwana kuangusha watretre ndani ya nchi yetu kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo,
kwa jina la Yesu.
Tunawaangusha wote, tunawaangusha wote, tunawaangusha wote, tunawaangusha wote, tunawaangusha leo kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Tunawaangusha wanaofanya siasa mbovu, wanaofanya siasa mbovu, siasa ya wizi, siasa ya wizi, siasa ya mauaji.
Amen.
Amen.
Enda kutangaza amani, maana umejaa nguvu. Weka mikono yako juu, umejaa upako, umejaa mafuta, umejaa neema, umejaa uwezo, umejaa ushindi, umejaa nguvu ya Bwana. Roho wa Bwana ni juu yako. Anza kubariki Kongo, anza kubariki hili taifa.
Asante, asante.
Tumeliweka kwenye madhabahu kupitia bendera hii. Taifa lote liko hapa na viongozi wake wote walio chini ya bendera.
Haleluya. Tunabariki Kongo Bwana.
Enda kuomba Mungu, enda kutabiri juu ya Kongo, tabiri juu ya nchi, sema maneno makubwa, tabiri maendeleo, tabiri peace, amani, tabiri peace.
Oh Yesu. Tunakiri amani ndani ya Kongo Bwana. Tunakiri salama ndani ya Kongo. Tunakiri maendeleo. Tunakiri Baba Bwana maendeleo.
We declare peace in Congo, In the name of Jesus, we declare peace in DRC.
Tunakiri amani ndani ya Kongo. Tunakiri salama ndani ya Salama ndani ya Kongo, tunakiri salama ndani ya Kongo, popote ambapo Bwana amani haikuwa, tunakiri salama, tunakiri maendeleo, tunakiri amani, furaha Wakongomani, tunakiri furaha ingie kwa ajili ya Kongo, kwa jina la Yesu Bwana, amani Bwana ndani ya nchi ya Kongo, ndani ya vijiji kwenye amani, kwenye province zetu Bwana zote amani ikae, kwenye barabara za Kongo, biashara za Kongo,
In the name of Jesus, I declare now today, I declare today, in the mighty name of Jesus, there is a peace on this country. In the name of Jesus, I declare, I declare, we declare peace. Tunatangaza amani katika nchi ya Kongo, mashariki ya Kongo, Sud Kivu amani, Nord Kivu amani, Ituri amani, mashariki ya Kongo amani, katika jina la Yesu.
tunakiri Baba maendeleo ndani ya nchi ya Kongo, tunakiri amani ikae kwenye biashara barabara za Kongo.
Chini ya bendera ya Kongo tunatangaza amani, amani kwa nchi, amani kwa wakazi. Roho ya mauti huna nafasi tena, huna nafasi tena.
Amani ndani ya Kongo Bwana, roho ya mauaji, roho ya vita hauna tena nguvu, hauna tena uwezo ndani ya udongo wa Kongo, katika udongo wa Kongo, roho ya mauaji hauna nguvu tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Roho ya vita huna nafasi tena, katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza amani, tunatangaza ushindi, tunatangaza utulivu katika nchi, katika jina la Yesu.
Roho ya vita haina tena nafasi ndani ya nchi yetu. Roho ya mauaji haina tena nafasi kwenye udongo wa Kongo, udongo wa Kongo umebarikiwa.
In the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kubariki miezi 6 ambayo imesalia katika mwaka huu. Miezi 6 ambayo imesalia katika mwaka huu, ili Mungu aitawale. Inua mikono yako mbele za Mungu ukaanze kubariki mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12. Hii miezi yote anza kuinena kwa Bwana. Ibariki kwa ile nguvu uliyo nayo. Ibariki kabla hujashuka katika mlima. 1, 2, 3, katika jina la Yesu.
Bwana, kwa jina lako Yesu Bwana Mungu, tunabariki hizi Bwana mwezi wa saba, nabariki mwezi wa saba, nabariki Baba Bwana mwezi wa saba amani, nabariki Baba Bwana ushindi, nabariki Baba nione ushindi Baba nione neema Yesu.
Tunabariki miezi 6 iliyo mbele yetu Bwana. Kwa jina la Yesu tunaibariki. Tunabariki miezi 6 katika nchi yetu ya Kongo. Kwa jina la Yesu tunabariki mwezi wa 7 uwe mwezi wa amani na ushindi. Tunabariki mwezi wa 8 uwe mwezi wa ushindi. Tunabariki mwezi wa 9 uwe mwezi wa amani. Tunabariki mwezi wa 10 uwe mwezi wa amani. Tunabariki mwezi wa 11 uwe wa ushindi na ushuhuda. Tunabariki mwezi wa Disemba, Novemba, tunaifunika kwa nguvu na mamlaka, kwa damu ya Yesu. Tunaifunika nchi, tunawafunika Wakongomani, raia, tunalifunika raia, taifa lote kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunalibariki taifa hili, tunabariki raia, tunabariki vitu vyote kwa jina la Yesu. Au nom de Jésus Christ. Tunaenda kubariki huduma hii. Tunaenda kubariki huduma hii. Inua mikono yako tubariki huduma hii. Tunataka kesho tuanze kuona watu wapya wakiingia katika huduma, kwa sababu ilikuwa baadhi ya maombi yetu na vitu na mali kuingia. Kwa sababu tumeomba na kesho tunashuka, tunaenda kuambia watu tumepakwa mafuta ya Injili, okoka. Tunaenda kuwafundisha watu kesho, tunaenda kuwafundisha watu. Kila siku lazima ufanye kazi ya Mungu, na watu watakuwa wakiongezeka katika huduma kupitia neno unalolipeleka. Somesha upako mafuta. Inua mikono yako juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, tunabariki huduma hii ya ufufuko na uzima ulioileta kwenye Afrika, katika nchi ya Kongo.
Baba, katika jina tunabariki leta kwenye
kwa kizazi hiki, ili iwe baraka, ili iwe mafanikio katika wakati huu, katika jina la Yesu. Bariki, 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 omba, tangaza, tabiri, toa maneno mazuri
Naomba juu ya huduma hii. Lazima
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunabariki huduma, tunabariki huduma, tunabariki huduma, tunabariki MERVN, ilindwe na nguvu za aliye hai, ilindwe na nguvu za Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaibariki nchi, tunabariki huduma, watu waongezeke every day, every hour, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Watu waingie kwenye
Au nom de Jésus Christ.
kwa jina la Yesu.
Amen. Unapokuwa umemaliza kuomba, kila unachosema ni amri. Ndio maana ukitoka hapa usimtukane mwanao. Ukimtukana kitakuwa unashangaa. Unapokuwa katika roho, epukana na maneno mabovu kutoka kinywa chako, kwa sababu itatimia juu ya watu. Hata kama tunaongea kwa upole, lakini kwenye ulimwengu wa roho vitu viko vinafanyika. Maajabu na vitu, milipuko, mabomu ziko zinaingia kwa kambi ya adui. Haleluya. Ndio maana hatuna mchezo leo, kwa sababu tunaamini tunachokifanya. Tunaamini Mungu yuko hapa, na kwa sababu yuko hapa, kila tunaloliongea linafika kwake. Yeye yuko juu ya kila mwenye mamlaka. Uwezo gani wa kushindana na Mungu? Hakuna. Amen. Waimbaji watasogea hapa, tunaanza kuabudu Mungu.